Msikilizaji popote pale ulipo, kesho ni siku ya nashindwa kabisa, huwa napata kigugumizi Gona kusema kuadhimisha. Anyway, ni siku ya kutoa elimu jamii kuhusiana na sasa huwa ni ugonjwa wa malaria.
Najua unatatizika, unataka kuita kirusi cha malaria. Na kuona vile unavyotatizika.
So kesho Ijumaa ya tarehe 25 kawaida huwa imetengwa hiyo siku ya kutoa elimu, kutoa nasaha, kuweza kuelimisha umma kuhusiana na ugonjwa wa malaria.
Naam.
Na kwa sababu ni kesho, na kesho ndio siku yenyewe, siku zote unaambiwa anayejiandaa msafiri ni aliyeko
bandarini.
Na safari huwa ni nzuri kama umepack vizuri na nini. So leo ndio tunaizungumzia siku ya kesho ili uweze kupata elimu inayokufaa. Na ndio maana ndani ya studio tumewaleta wataalamu wenyewe. Manake mimi Barisa ni mwanahabari na nimechanganya na mambo mengine mengine ya ajabu ajabu huko behind the scene. Hapa ni mwanahabari, Gona ni mwanahabari amekaa hapa, lakini na yeye ana mambo yake, si mtaalamu wa maswala ya hospitali na magonjwa. Wataalamu wenyewe wamekuja. Yuko Caroline ni Agutu, right?
Ndivyo.
Lakini na upande huu nimeshika ile jina la pili, Fatuma, dadangu mkuu, huku ni mdogo lakini hapa ni dadangu mkubwa Fatuma Dume.
Fatuma.
Nianze na hapa tafadhali, kwa mara nyingine, kwa heshima jitambulishe kwa msikilizaji.
Okay, hamjambo wasikilizaji. Kwa majina ninaitwa Caroline Agutu, ndiye afisa mhamasishaji wa afya kaunti ya Mombasa.
Karibu sana.
Asante.
Upande huu.
Hamjambo wasikilizaji, jina langu naitwa Fatuma Dume. Mimi ndio afisa mshirikishi wa maradhi ya malaria katika gatuzi la Mombasa, nikiwa nasimamia kitengo cha kudhibiti maradhi haya ya malaria.
Sasa tuko karibu na kupata lile jibu. Si kirusi, si ugonjwa, ni maradhi.
Ni maradhi. Ni maradhi.
Ni maradhi haya.
Kwani maradhi na ugonjwa?
Sasa sahihi ni maradhi.
Oh, okay. Sawa. Karo, nitaanza na wewe. Malaria ni nini? What is malaria?
Asante sana. Umeuliza what is malaria?
Malaria nini?
So malaria is a disease, a parasitic disease that is caused by a mosquito bite and mostly the female Anopheles mosquito. Yes. Mosquito yule wa kike.
Ni mbu wa kike.
Mbu wa kike.
Wa kiume hasababishi.
Ni yule wa kike tu, female Anopheles mosquito.
We.
Huyo ndio ambaye anasababisha malaria, maradhi ya malaria.
Kwa nini wa kike?
Kwa nini wa kike? Tutaweza kuelezewa na mwenzangu, kwa sababu kama ulivyosikia alisema ndio mshirikishi wa maradhi ya malaria.
Na Fatma. Okay. Maradhi ya malaria. Okay.
Sasa kabla nimpatie fursa ili aweze kutuelezea ni kwa nini mbu wa kike, ningependa tu kuzidi kufafanua.
Mbu wa kike.
Ulioniuliza kwa nini malaria ni ugonjwa gani.
Okay.
So ukiniruhusu nitazidi kufafanua tu kwa nini World Malaria Day, ambayo kama ulivyosema tayari tutaweza kuadhimisha siku hiyo kesho.
All right. Yes.
So la muhimu sana kwa kuadhimisha siku ya malaria ni kuhakikisha kuwa tunaendeleza mahamasisho kuhusu maradhi wa malaria au rather ugonjwa wa malaria, na pia kuweza kufurahia hatua zile ambazo tumeweza kuchukua dhidi ya ugonjwa huo.
Okay.
So kama ulimwengu, kama nchi na hata kama gatuzi la Mombasa.
Okay.
So haswa lengo kuu la kuadhimisha siku hiyo ni kuhakikisha kuwa tunaendeleza uhamasishaji na pia kuweza kuwahusisha jamii ili tuweze kuungana sote pamoja na kuhakikisha kuwa tunaangamiza ugonjwa huo. Na maudhui ama nikisema the theme for this year ni malaria ends with me or ends with you.
Yes. Okay.
Kumaanisha kidogo lazima kila mmoja wetu aweze kujitahidi Na hata kufanya juhudi ya kuhakikisha kuwa ugonjwa huu wa malaria tunaweza kudhibiti na hata ikiwezekana kuiangamiza kabisa.
Okay.
So tunatakikana to reinvest na to reimagine na to reignite.
We.
Yeah. So in terms of ubunifu,
Jitihada.
jitihada zote pamoja, tukiziunganisha pamoja tuone ni njia ipi tutaweza kukomesha ugonjwa huu wa malaria.
Tukomeshe malaria. Okay. Haya, Fatma, sasa tuaja kwako.
Karibu.
Tuanza na hapo hapo ambapo mbona ni umbu wa kike?
Oh.
Maanake funza pia niliambiwa ni wa kike. So, yani kila kitu ni kike.
Kama alivyosema dadangu Caroline kuwa maradhi haya yanaambukizwa mtu na mdudu mbu wa kike ambaye tunamuita the female Anopheles mosquito.
Okay.
Huyu mbu wa kike huwa ana uma mwanadamu ama mnyama kwa madhumuni ya kupata ile damu ndio ikomaze mayai yake. Kwa hiyo mbu wa kiume hana mayai, kwa hivyo hahitaji ile damu ya kukomaza mayai.
Oh. Oh.
Na kwa hivyo mbu wa kiume ana njia zingine za kupata riziki ama kula, lakini hanywi damu ya mnyama ama ya mwanadamu.
Oh. Ah, oh, okay. Umbu wa kiume hahitaji damu kusurvive.
Hahitaji damu. Hii damu si chakula, ni kama kiungo cha kukomaza yale mayai ya huyu mbu wa kike. Ndio maana tunasema it's the female mosquito that spreads the parasite.
Malaria. Oh.
Yeah. Na mpaka yule mbu naye awe ameambukizwa ndio aweze kuambukiza hivyo vidudu.
Okay, ni mbu awe ameambukizwa ndio na
Kuna wengine hawana parasite, kwa hivyo hata akikuuma
ni zero nini?
hana.
Hao hao wa kike bado.
Hao wa kike bado atachukua damu akomaze mayai yake, lakini huwa hana wale wadudu wa kusambaza malaria ambao tunawaita Plasmodium.
Okay. Sasa hapo unajua kuna swali.
Uliza.
Hawa parasites ambao ndio ambao wanahusika kwenye kusambaza kuleta haya maradhi
Kuleta hiyo ugonjwa, hayo maradhi.
huwa wametoka wapi? Maanake kama mbu tayari alikuwa hanao, so lazima amewatoa mahali, so yeye anawabeba. Sana akija akimuuma Gona mathalan, ama mimi, maanake ameniangalia tayari vibaya, ama mimi sawa, niko yeye ana mayai yake, so akinipata mimi damu yangu ndio ina fertilize mayai.
Naam.
Sasa anaendaje tena kumuuma mtu mwingine tayari ashapata damu ya kufertilize?
Ninaeleza hivi, huyu mbu ambaye tunasema ameambukizwa huwa ametoa hawa parasites kutoka kwa mtu ambaye alikuwa na hayo maradhi, akinyonya ile damu.
Oh. Oh, okay.
Na haumi mara moja mayai yakawa yametosheka ile damu. Angua ana uma several times and he takes several meals. Anauma, anatulia ukutani, inakuwa digested mpaka inaisha, alafu anaenda kuuma tena. Sasa ikiwa ameuma mtu ambaye alikuwa na hao parasites, atawabeba.
Okay.
Akienda kuuma yule mwingine, anatoa kwanza, alafu ndio avute damu. Sasa anawamwaga pale kwa system ya yule ambaye alikuwa hana, naye ameambukizwa. Anavuta damu, anaenda kutulia mahali, adigest mpaka amalize, alafu aendelee tena kutafuta another meal. Huwa inakuwa namna hiyo.
Okay. Ha, Gona.
Kwa hiyo inamaanisha parasites ziko kwa mili ya binadamu hizi za malaria basi. Haya,
Ne, zinakuwa kwa miili ya binadamu ambao wameambukizwa.
Sasa mtu atauliza kabla Gona aingie hapa, hawa parasites wanaoambukiza malaria chimbuko lake ni nini? Because mdudu mbu wa kike ndiye anayesambaza. Wao wanatoka wapi?
Kulingana na ule utafiti ambao umekuwa ukiendelea, imekuwa tu ikithibitika kuwa the source inakuwa ni mwanadamu ama mnyama ambaye ameambukizwa pale mwanzo, akiumwa na mbu ambaye hana hao parasites.
Okay.
That is the main source.
Okay.
Lakini yule mtu wa kwanza alipata wapi haijathibitika.
Kwa hivyo kuna mbu wa kwanza ambaye aliuma mtu ambaye ameambukizwa lakini alikuwa hana. Hapo ndio akachukua na akaanza kusambaza. Sasa imekuwa inaenea hivyo.
All right.
Naam.
Okay.
Siku za hivi karibuni nafikiria itakuwa ni kama ni dhana ya kwamba malaria ni kama imeisha, kwa sababu ya hakuna ile nguvu na msukumo ambao ilikuwa pale awali.
Naam.
Nakumbuka enzi hizo karibu kila siku utaona mambo, matangazo ya neti, sijui fanyeni hivi, lakini saa hii kidogo hiyo nguvu imefifia.
Njooni huko mchukue.
Je, ni kwamba tumejaribu, tumevipiga vita na tuko karibu kushinda, ama ni nini ambacho kiko pale?
Nitasema ndio kwa kiasi. Manake umri wako nakuona kama wewe ni mdogo wangu, na pia unasema hapo nyuma kulikuwa na shangu, yani mbwembwe nyingi kueleza malaria hivi tufanye hivi, lakini saa hizi kunakaa kama kumetulia.
Ndio. Jitihada na juhudi.
Na mimi nitakueleza hivi, nikianza safari yangu ya hii career, nilikuwa ninaona visa vingi sana vya maradhi haya, tena zile kali kabisa za mgonjwa amefungwa na kitanda hapo ama amelazwa chini, manake akiruka anaanguka. Ile tulikuwa tunaita cerebral malaria.
Ndio.
Siku hizi utembei wodini ukaziona, unapata tu homa zingine zingine, lakini huzioni hizo. Kwa hivyo ni kusema tumevipiga vita, tumepiga hatua, lakini tunasema hatujafika pale. Kama hivi kesho ni siku ya kuadhimisha siku ya malaria ulimwenguni, lakini katika gatuzi la Mombasa hatutakuwa na adhimisho sehemu fulani.
Okay.
Tunatarajia kuwa sana sana tueneze hilo hamasisho katika hospitali zetu, tuwaeleze wale watakao wamehudhuria vile wanaweza kujikinga, manake ni changamoto za ufadhili vile zinaendelea, lakini tunataka kuendelea na vita. Lakini kusema leo kweli, Mombasa County imepiga hatua sana katika kaunti zote za pwani. Nitasema kaunti ya kwanza ni Tana River, Lamu, alafu Mombasa.
Mbona
Tukienda hivyo,
kaunti ya kwanza ni Tana River
yani kwa wale ambao wako mbele zaidi, cases zao ni kidogo zaidi.
kukupiga hivyo vitu?
Wako mbele zaidi, maambukizi yao yako chini zaidi kuliko hawa wengine.
Tana River hawana maambukizi mengi.
Hawana maambukizi mengi, yanatokea kwa muda lakini si mengi. Yakija yanakuja ule wakati wa mafuriko, yakienda mafuriko basi hawana maambukizi mengi. Sasa Tana River, Lamu, Taita Taveta, alafu Mombasa. Wale wako na mzigo mkubwa Kilifi na Kwale. Sasa unaona siku ya malaria ulimwenguni inaenda Kwale katika Coast Region, kwa sababu wamekuwa regions nyingine, lakini wakasema tukienda Coast Region tunaenda kule kuna maambukizi mengi. So wataenda Kwale, itakuwa Kwale ile ya Kenya mzima itakuwa Kwale kesho.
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 Sasa hapo ndio swali jingine linakuja la haraka sana.
Karibu.
Tana River, Lamu, Mombasa,
Taita Taveta afu Mombasa.
Taita Taveta, Tana River, Lamu, Taita Taveta, alafu Mombasa. Hizi kaunti nne ni kwamba unasema huu mzigo wa malaria huko umepungua.
Umepungua.
Kwa nini ikaruka kaunti ya Kwale mzigo bado huko, ikaja Mombasa mzigo hakuna, mzigo ukakimbia Kwale? Kwa sababu ya Kwale, Kilifi na Kwale mzigo bado huko, mpaka hata kubwa yenyewe yapelekwa Kwale, kumaanisha kuna changamoto kubwa huko.
Kilifi. Kwale.
Mimi nilisoma soma kidogo, manake siyapendi kuyasoma haya mambo. Wanasema sehemu ambayo kwamba ina baridi, mbu kidogo sijui hawapendi huko, sijui nini.
Hapendi.
Na wakasema pwani huku ndio kwenyewe kwa sababu joto.
Joto.
Sasa Kwale kidogo kuna baridi kule, sehemu zingine kuna baridi kali, lakini huko ndo mwasema ndio kwenyewe.
Huko ndio kwenyewe.
Kwa nini?
Haya.
Na Kilifi hapa, Kilifi ni kukavu huku. Kwa sababu ya ukavu huko nayo ni kweli hao watakuwa ni wengi huko.
Haya. Acha nikujibu tu hata kama hujamaliza kunielezea hilo swali lako. Tunarudi pale nyuma.
Hawa mbu ni mazingira gani wana zaana na wakakaa vizuri, na huyu mbu wa kike ambaye tunamzungumzia ambaye ndiye mwenye kueneza haya maradhi anakuwa sehemu gani?
Ndio. Ndio. Okay.
Ndio maana tunasema Mombasa maambukizi yake yako chini kulinganishwa na Kilifi na Kwale.
Ama ni venye mliondoa jaa pale Kibarani.
Mliondoa jaa Kibarani. Lakini hilo jaa sio ati lilikuwa ndio la kuza hao mbu.
Yeah.
Tuseme sehemu kubwa ya Mombasa ni mji. Ni mji.
Oh.
Mbu huyu hukaa ama hutaga mayai yake mahali ambapo ni patulivu, maji masafi.
Subiri kidogo, sasa unaanza kutukoroga. Mbwa anataga mayai yake kwenye maji masafi. Sio Fatma. Ehe, endelea we.
Sasa sehemu kubwa ya Mombasa ni mji, maji yake ni machafu na kuna vurugu nyingi. Hawawezi kutaga mayai yao pale.
Ewe.
Kumbe sababu
Utapata sana sana kule ni wale mbu wa kiume ambao wana huko.
Wana survive. Maanake wanakula uchafu chochote.
kama mahasla.
Wao wanakula uchafu.
Mahasla.
Mahasla.
Lakini hata sisi wenyewe huwa tunafanya hiyo utafiti ambayo tusema surveillance ya huyo mbu kumtafuta. Tukimtafuta hapa hivi kisiwa chote tunaweza kumpata Mama Ngina kule chini golf, mahali ambapo pametulia na kuna maji masafi.
Okay.
Lakini kisiwa hapa huwezi kumpata.
Kwa hivyo kwa tafsiri ya haraka ni kwamba watu wa Kilifi na Kwale ni wasafi.
Wasafi sana.
Maji yao yani yametulia msituni, ni masafi.
Ndo safi. Oh.
Oh.
Na sana sana sehemu yao kubwa ni mahali ambapo kumetulia, si mji kama Mombasa.
Ni kume
Sehemu kubwa ya Mombasa ni mji ambao kuna vurugu nyingi, mara mafuta ya magari ingia wapi hivyo.
nini moshi sijui nini.
Sasa mbu huyo hawezi mazingira hayo.
Mbona?
Hapa Mombasa tunapata kesi nyingi sana Likoni, kwa sababu ya ile sehemu inaitwa sasa saa hizi inaitwa Dongo Kundu, hiyo sehemu ya Mbuta. Huko kumetulia.
Kumetulia.
Saa hizi ndio kuna sasa huko maambukizi mengi mwanzo huwa yanatoka huko na sehemu ya Jomvu.
Huko iko huko. Jomvu nako kume.
Jomvu kwa nje Mrironi huko, si Jomvu hapa barabarani, Mrironi.
Oh. Manake niseme Jomvu pale.
Sehemu ya Mrironi ndio tunapata huyo mbu tukienda kuwatafuta, maana huwa tunafanya hiyo kazi. Tuna sample hapa Ganjoni.
Mwawatafuta mbu wa malaria.
Na huwa hatuwapati hapa mjini. Hawapatikani hapa mjini. Ndio hivyo.
Kwa hivyo tukienda Kwale nao hapo kuna swali litakuja. Ukunda haina tofauti sana na Mombasa. Ukunda papo. Hii kale kasehemu ka Ukunda pale ni kama kambe, ni ka urban.
Yes. Ni urban.
Ni ka urban kale. Kwa hivyo hawa mbu
Na ukienda kumuuliza yule ofisa kama mimi wa Kwale, atakwambia maambukizi mengi hayatoki Ukunda. Yanatoka sehemu ya Kwale huku Golini kuja Mbuguni.
Kwale huku golini golini
Sasa ukija hiyo sehemu ya msitu hapo.
kitawaramba wengi.
We.
Uliza swali la Kilifi Gona.
Haya. Mambo ya Kilifi najua iko nyingi kwa sababu neti kule walikuwa wanaziwekea kuku, wanazipigia kuku. Lakini hatutafika huko. Katika yale maelezo pale pia ulitaja kwamba hapo zamani kulikuwa kuna ile malaria inashika watu, ile ni kama kichaa fulani hivi.
So, yes.
Hiyo inamaanisha kwamba kuna types za hiyo malaria yenyewe ama iko vipi?
Za.
Tunaziita types, lakini tunasema ni kama kiwango cha ile homa. Ya, kuna ile ambayo tunaita uncomplicated ambayo ni simple malaria, na ile sasa severe malaria ambayo ni mojawapo ni hiyo ya kama kichaa, wengine wanakuwa hivyo unconscious, hiyo ni malaria kali sasa.
Okay.
Lakini hii nyingine ni ile ya kuumwa na tumbo, kichwa cha uma, joto, kutapika, hii ndio tunaita uncomplicated, na ambayo sasa matibabu yake yanakuwa tofauti na ile severe kama hiyo ya kichaa na ama hiyo ya kuwa mtu ako unconscious, ama hiyo mwingine anakata mkojo unakuwa mwekundu na unatoka kidogo sana. Hiyo sasa ni malaria kali.
So tukija hapa, tukirudi sasa. Tarudi hapa uje utueleze, mtueleze, maanake pia Caroline atahusika. Dalili za mtu ambaye kwamba huyu ana malaria kali, hiyo ya kichaa, na huyu dalili za malaria ni kwamba hii ni uncomplicated, hiyo malaria.
Na tena kumbe na matibabu yao ni tofauti.
Tofauti. Hata za kuwa umbu pia ni tofauti.
Mbu ni huyo huyo mmoja.
Mbo ni huyo huyo.
Huyo mmoja ambaye yuko Kwale na Kilifi.
Hata hapa yuko, lakini si mjini.
Hapatikani sana.
Si mjini.
Yuko huko Dongo Kundu na Jomvu, yuko huko anapatikana. Hapa mjini kwenye Moshi Moshi hapendi.
Hapendi.
Hapa ni huyo survivor, the male version. Karo, tafadhali kwa haraka, dalili za maradhi haya ya ugonjwa wa malaria kwa yule mwenye ambaye ana hiyo malaria kali ambayo ni ya kichaa na yule ambaye kwamba ako na ilikuwa ni
Uncomplicated.
Complicated.
uncomplicated. Yes.
Sawa, asante.
Yes. Yeah.
So dalili zile ambazo zinaambatana na ugonjwa huu wa malaria ni okay, kuna kuumwa na kichwa, kuna kupata joto, yani fever, na naweza kusema chills, eh?
Mm. Mm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mara ni kidogo ni baridi, mara kidogo ni joto.
Uh-huh.
Hizo ni zile dalili ambazo zinaambatana nazo.
Mm-hmm.
Lakini jambo lile ningependa kusema kuwa hatuwezi kusema kuwa dalili ambazo zinaambatana na ugonjwa huu ni specific.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, they're not like, they're really not specific, eh?
Uh-huh.
Yeah, so you can experience hizo headache, fever, body fatigue.
Baridi.
Alafu utapata hizo ni for the uncomplicated one, eh?
Okay.
Alafu ile malaria kali kabisa utapata kuwa kuna dalili zile ambazo zinaambatana nazo za kuzidi.
Mm. Okay.
Na sana sana utapata kama mtu pengine alikuwa ashapata malaria kidogo hapo awali kidogo, dalili zile hataweza kuzihisi kwa uzito sana.
Oh.
Alafu zile dalili ambazo zinaambatana na sasa ile malaria kali ile, mojawapo ni kama mtu kusikia kama amechoka sana, uchovu wa mwili sana.
Mm-hmm. Oh, okay.
Unaweza kupata kuwa kuna mtu ambaye tayari ako na malaria na anapata zile convulsions.
Mm.
Convulsions na Kiswahili kidogo, ana convulse.
Yeah. Oh. Anafanyaje? Converse ama kukon?
Ana convulse, yani anapata convulsions. Sijui nitasema aje na Kiswahili, nitaweza kusaidiwa na mwenzangu.
Ataieleza.
Hata mimi huenda ikawa sina neno lake la Kiswahili, lakini nitasema ile mshtuko wa mwili wa kama mtu ambaye amepatwa na kifafa.
Kiswahili.
Oh.
Sasa anapata convulsions. Alafu kuna utapata pia kwenda akiwa anaenda haja ndogo inatoka kidogo na ni rangi concentrated sana, yani
Ndio. Rangi imepasha.
yellow, rangi imepasha, ya
Ni manjano ya kupasha.
Hata si manjano,
kupasha.
Ni
tunaiita Coca-Cola urine.
Coca-Cola urine. Yani it's too dark, eh? Na ni kidogo.
yatoa sumu kwa
Alafu kuna wengine utapata kuwa wanapata jaundice, yellowing of the mucus membrane.
macho.
So utapata macho kidogo inakaa the mucus membrane inakaa yellowish.
Yellow, okay. Hiyo ni hiyo
Hiyo kali sana.
Yeah, malaria sugu,
concentrated malaria hii.
complicated malaria.
Complicated malaria. Where?
So hizo ndo baadhi za dalili ambazo zinaambatana na hiyo uncomplicated na complicated malaria.
Okay. Haya, Gona tupeleke.
Kabla tuingie pengine kwa vile ambavyo tunaweza deal nayo, kwa sababu najua wakati mwingi pia unapata mtu akisikia, anasikia pengine headache, anaamua tu aimalizie kinyumbani, mwisho wa siku pengine itafikia huko mbali. Statistics zinasemaje sahihi? Kwa sababu naona huenda ikawa sisi wengine tunaificha ficha huku ndani na ikawa ipo.
Kabla nipe mwenzangu kuelezea pengine kuhusu statistics, kitu kijambo moja ambao nimesahau kusema ni kuwa nimesema kuwa dalili zile haziko specific, sivyo?
Yeah.
So itakuwa ni vizuri pengine ukiona zile dalili hizo ambazo tunasema zinaambatana, ni muhimu uende hospitalini ili waweze kudhibitisha, wafanye investigations ili waweze kudhibitisha kama ni malaria ama ni pengine ugonjwa gani nyingine inaweza kuwa inakusumbua.
Kichwa hospitali. Okay. Haya. Fatma, swali Gona lirudie.
Naam. Anauliza statistics.
Data.
Hiyo tunasema
Tunapenda takwimu.
Hivi tukiadhimisha siku ya malaria ulimwenguni kesho, tungetaka wananchi wa Mombasa wajue kuwa tumekuwa tukipigana hivi vita na tunaendelea vizuri, nitasema, manake Kenya nzima inaonyesha kuwa maradhi haya ya malaria ama maambukizi yake yanarudi chini. Kulingana na survey iliyofanywa mwaka wa 2022 ilionyesha kuwa kwa Kenya mzima tuko katika 6% transmission, yani 6% ya maambukizi Kenya nzima, lakini gatuzi la Mombasa liko katika 5%.
Ya maambukizi.
Ya, kwa hivyo tunaendelea vizuri na kufika hapo 5% tumetoka 8% kule juu. Sasa tumefika 5%.
Yaani Kenya nzima ni 6 na Mombasa ni 5.
5, yeah.
Hapo mahali kidogo.
Maambukizi yetu kulinganishwa na Kenya yako chini kidogo kwa 1%.
Yeah.
So that means angalau tunaweza idhibiti. Haya, turudi pale pale sasa kwa tiba, na pengine kama tunaweza jicontrol navyo wale ambao hatujaambukizwa, maana tuko town.
Kwa tiba tunasema kuwa kuna uncomplicated malaria and severe malaria.
Ndiyo.
Na tukianzia pale uncomplicated malaria, tumeelezwa kuwa dalili zenyewe si hususa kwa maradhi haya. Kwa hivyo ni muhimu mtu apate kipimo cha kuthibitisha kuwa ni kweli ana maradhi ya malaria.
Ana malaria. Yeah.
Sasa tukishajua hivyo, ni tunatibu kutumia dawa za kumeza na ni za tembe kwa umri wowote.
Tembe ni tembe tu.
Ni tembe ni tembe kuanzia mtoto wa kilo 5 hadi yule mtu mkubwa kabisa.
Mtoto wa kilo 5. Kuna watoto ambao wako less kilo 5.
Wale ambao wako less kilo 5 tuna vile tunaigawanya hiyo tembe, lakini ile ambayo kipimo cha ni tembe bado hatuja kuwa na syrup.
Ndio. Ni tembe bado. Okay. All right.
Yeah, na tembe hizi ni tembe ambazo ziko na mchanganyiko wa dawa, si aina moja ya dawa, ziko na dawa mbili zimechanganywa pamoja ndio ziweze kukabiliana na maradhi haya.
Ndio.
Manake tukikumbuka hapo mbeleni tulikuwa tukitumia dawa ambazo ziko na aina moja ya dawa na zikaonyesha kuwa haziwezi kuua vizuri hawa mbu, hawa parasites.
Ndio.
Ndio maana tukaenda kwa hii tembe ya mchanganyiko ya dawa mbili ambayo tunaiita AL, yani dawa mbili.
Ndio.
Dawa A is artemether, L is lumefantrine. Dawa mbili zimechanganywa pamoja.
Zina harufu mbaya hizo.
Sasa ni muhimu ukishapimwa ukathibitika kuwa una malaria, tujue uzani wako, maanake tembe hizi zinapeanwa kulingana na uzani.
Ndio.
Sisi tumesema kuanzia mtoto wa kilo 5 hadi yule mzito kabisa sasa, lakini tunazipeana kwa kulingana na uzani.
Ndio. Kwa uzani wako ndio unadetermine utapewa tembe ngapi.
Unameza tembe ngapi? Unameza tembe ngapi?
Bora niende gym.
Lakini tembe zenyewe uzifuatilishie yale masaa, maanake usipofuatilishia yale masaa huwa sasa hawawezi kufa wale parasite vizuri, na huenda sasa homa yako ikaendelea kuwa ile severe malaria.
Oh, sasa ukisema ufuatilizie masaa, please naomba ufafanue ufuatilizie masaa.
Kwa sababu tunasema unapimwa kwa either kwa facility ama kwa chemist. Siku hizi kuna chemist zinapima pia. Ikithibitika kuwa una malaria, unatakikana uanze matibabu pale pale. Na kadri unavyochelewesha matibabu ndio kadri wale parasite wana multiply kwa system. Sasa ndio unaweza kuendelea kuwa ile severe malaria.
Okay.
Kwa hivyo ukithibitika kuwa uko na malaria pale hospitali, unaanza dawa pale pale. Kama ni mtu mkubwa ambaye ana kilo zaidi ya 35, anapewa tembe 4
Okay.
Kwa siku
pale pale hospitali ambapo amepimwa saa hiyo, ameze saa hiyo hiyo tembe 4.
4.
Akae pale kwa muda mfupi, ili tumwangalie kama hajaitapika ile dawa. Tukijua kama dakika 30 imekaa, tutajua kuwa ishaanza kusagwa na itaanza kufanya kazi. Kwa hivyo tunamruhusu aende, tunampakia zingine aende akaendelee nazo nyumbani. Ni muhimu sana afuatilize kumeza kwa pili, then second dose, masaa 8 baada ya ile ya kwanza, 8 hours from the zero dose.
We.
Kuna madaktari wengine ambao hawapeani hii elimu ya kumeza hizi dawa, anawaambia 2 mara 2, kama 4 mara 2 hivyo kwa siku 3. Sasa mgonjwa atakuwa pengine hata asipewe pale hospitali ameze, akaanze kumeza nyumbani, aseme nipikieni chakula nile kwanza ndio ameze, alafu ameambiwa mara 2. Hata pengine ameza asubuhi saa 3, atameza tena usiku mara 2 na alale. Si hivyo. Ukimeza ile ya kwanza unafuatilisha masaa 8. Alafu ile third dose itakuja masaa 24 kutoka ile ya kwanza. Kwa hivyo kama umemeza ile ya kwanza saa hizi saa 3, ya pili itakuwa masaa 8 baadaye ambayo saa 11 jioni.
Saa 11.
Ya tatu itakuwa kesho saa 3
Kesho saa 3 asubuhi.
asubuhi. Alafu kuanzia hapo itakuwa sasa kila baada ya masaa 12. Kwa hivyo itakuwa saa 3 asubuhi, saa 3 usiku, saa 3 asubuhi, saa 3 usiku, mpaka zitimie 6 doses.
Umesema hatari ya yule ambaye anameza, kwa mfano amemeza saa 3, saa 11, alafu ikifika kesho saa 1 asubuhi anajisikia kama kidogo amefunguka funguka, aamue tu kwamba mimi nimepona. Maana watu wengi wanachukia dawa. Hatari yake iko wapi haswa?
Hiyo ni kawaida. Ukimeza ile ya kwanza alafu na ile ya masaa 8, mara nyingi huwa unajisikia kama mwili ile homa imeanza kuenda na unasikia kidogo mchangamfu, na huenda ukawa ona uzito kuendelea na zile dawa. Ni muhimu sana ufuatilizie hizo dawa ziishe kwa ule muda ambao daktari amekueleza, manake usipofanya hivyo wale parasite huwa bado wako kwa system. Wamekufa wengi, lakini wengine wachache wako. Na ile dawa kadri inavyoenda kupungua katika damu yako, wale wanapata nguvu ya kuishi. Na sasa ukija kuwapatia nyingine watahitaji kipimo kikubwa zaidi ndio wadhoofike, maana sasa watakuwa pia nao wamejenga kinga yao.
Okay.
Hiyo ndio naita resistance.
Okay, sawa.
Na pia sasa hiyo homa yako itakuwa ngumu kutibu.
Okay. Kuna wale ambao kwamba wametuma maswali. Roslyn, please type your question tafadhali. Na najua unanisikiliza. Mambo vipi? The Breakfast Club ni Eric na wapata nikiwa Kongowea. Swali langu ni je, ameuliza hivi. What is the government doing to prevent malaria? How can young people involved in prevention of malaria effort?
Okay. Asante.
Back to you, Caro.
Anauliza ni kitu gani ambacho serikali inafanya
Serikali inafanya.
Kuhakikisha tunakomesha malaria.
kuhakikisha kuwa tunazuia na kudhibiti na kukomesha.
Yes. Ndio. Na vijana
So ni wapi wanaweza ni
Kuhusishwa.
kuhusishwa
kuhusishwa ili
Yes.
kusaidia.
tuhakikishe.
Yes.
So kuna mikakati ambazo zimeweza kutolewa na serikali kuu na hata serikali ya ugatuzi ya kuzuia na kudhibiti kuenea kwa malaria. Na utapata kuna zile ambazo zimetolewa za environment, yani kuhakikisha kuwa mazingira yetu ni vipi tunapaswa kuhakikisha kuwa mazingira iko ndio tuhakikishe kuwa hatutaweza kupatia umbu nafasi ya kuzidi kuzaa. Na kuna zile mikakati ambazo mtu binafsi anapaswa kuzingatia ili ahakikishe kuwa hawezi asiweze kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa malaria. So nikianza na zile watu binafsi wanapaswa kufanya, niliweza kusema kuhusu mahamasisho. So kama hatujaweza kuhamasisha jamii, basi inamaanisha hawataweza kujua ni nini wanapaswa kufanya. So baada ya kupatiana mahamasisho kuhusu ni njia ipi unapaswa kujiendeleza ili usiweze kupata ugonjwa huo, ni muhimu kuendelea kusisitiza na kujaribu kuhakikisha kuwa watu wanabadilisha mienendo yao. So ya kwanza ya personal, kuna kuhakikisha kuwa kama uko kwa maeneo yale ambayo kuna umbu, lazima uhakikishe kuwa unavaa manguo zile zitaweza kuzuia umbu zisije zikakuuma. Then kuna mosquito nets ambazo niliweza kusikia kuwa kuna wengine wanazitumia vingine. So ni muhimu sana kuhakikisha kuwa unalala ndani ya neti iliyotibiwa, na kwa msimu wowote ule, kama hata kuna jua, kama kuna watakikana anytime ambapo umeamua kuwa unalala, uhakikishe kuwa unalala chini ya neti.
Iliyotibiwa.
Hata unapokuwa uko sitting room, kama kuna vile unaweza kuweka neti, just hakikisha kuwa umelala chini ya neti ili umbu Isije ikaweza kupata nafasi ya kukuuma.
Sitting room.
Yes, hata kama ni sitting room umeamua umekaa. Eh?
Uweke neti.
Kama kuna vile unaweza ukaiweka, weka neti, lala chini ndani ya neti.
Okay.
Alafu tunasema repellents ambazo ukipaka kwa mwili basi zitaweza ku repulse mosquitoes, zifukuze zisije zikakuuma.
Ndio. Kwa
Kwa nyumba sasa tukienda pale kwa environment, tumeweza kuongea kuhusu ni maji gani ile huyu mbu anapenda
Kutumia
kutumia kuzalia mayai na kuweza kujiendeleza. So ni vizuri tuhakikishe kuwa maji haitulii,
Oh.
sivyo?
Oh.
So ni vizuri tukidrain off maji yale ambayo yamekusanyika pahali, yani yasiwe yamekwama, stagnant water, so tuweze kuzidrain off.
Maji yasitulie, stagnant water. Kwa hivyo maji ya mtungi sio stagnant.
Maji ya mitungi itakuwa stagnant vipi? Iko ndani ya mtungi.
Si yametulia?
Tunasema kwa environment.
Oh.
Kwa environment, nimesema environment. So tuhakikishe kuwa hakuna stagnant water, tuhakikishe kuwa maji yanasonga, yana flow, yakienda zake.
Yanasonga yakienda zake. Okay.
Within the environment pia, wajua saa zingine tumezoea kutupa takataka left and right, so unapata kuwa kuna mikoko ya nazi, kuna tires all over ambayo zinashikilia maji.
Ndio.
Hizo pia tunatakana tuhakikishe kuwa tuna hakikisha environment iko safi, hakuna vitu kama hizo. Manyasi inapaswa kufyekwa, na ikiwezekana pia tunapaswa kufukiza dawa ili kama tayari alikuwa amesha tega mayai yasiweze kupata njia ya kupumua, so yaweze kuangamia.
Oh. Dawa. Oh.
So hizo ni baadhi ya njia ambazo tunaweza kutumia kuzuia na hata kuweza kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu wa malaria.
Okay.
Na hapo kwa vijana,
Ndio.
wajua wakati tuna hamasisha watu, definitely tutahamasisha watu tukiwa tuna target different groups.
Ndio.
So for the youth, tukiwapatia the same information ni muhimu sana na hao wachukue na waweze kuziendeleza kwa their peers, wenzao. Na ikija kwa environment, hawa youth ikiwa watakuwa wameungana na tayari wameweza kuhamasishwa na wanajua ni nini tunapaswa kufanya, na kama vile tulivyosema hapo awali, ni inachukua combined effort ya kila mtu, si ndio? Na tunasema malaria ends with me, with you, sivyo?
Mi. Ndio hivyo.
So tuna with me, with you and of course with us.
Das.
So lazima kila mtu achukue ile hatua ya kujaribu kuona ni mikakati ipi ama ni nini ataweza kusaidia kwenye society ili kusaidia kuangamiza malaria. So tukiwa tutawahamasisha na hao pia wachukue hiyo fursa ya kuendeleza mahamasisho na sasa kuput in action what needs to be done hapo nje. Kama ni kwa environment, wanaungana, wanasaidia kuhakikisha kuwa maji yanaenda, the different activities ambazo zitachangia katika ile prevention na control of malaria.
Manake muda umekatika hapa, lakini kuna swali Fatma, hili litakuja kwako. Kuna wakati hapo nyuma kidogo tulisikia kuhusiana na chanjo ya malaria.
Naam.
Inawezekana ama bado tuko mbali?
Chanjo ya malaria kwa sasa hivi inapeanwa katika sehemu ya kaunti zile ya sehemu ya ziwa Victoria.
Okay.
The 8 counties Lake Endemic wanapata hiyo chanjo kwa watoto wa miezi 9 hadi miaka 2 awe amepata chanjo 4.
The lake. Ndio.
Lakini
Chanjo 4 za malaria.
si ni kama hizi zingine tunapeana,
Oh, yani mtoto wa miezi 9 mpaka miaka 10 oh, hivyo hivyo mpaka zifike 4.
inaanza ikiwa miezi 9 alafu anapata tena hivyo mpaka zifike 4, ifika miaka 2. Na kuna mikakati ya kuwa chanjo hii iwe itaenezwa katika sehemu zingine za maambukizi kama now the coast endemic, lakini changamoto sasa ambayo imetokea ni hii ya ufadhili. Maanake mikakati ya kuwa ienezwe kwa the coast endemic ilikuwa imepiga hatua, na sasa vile kumekuwa hivyo tunasikizia itakuwaje.
Ufadhili ni pesa.
Ni pesa.
Sasa watu hawatapata chanjo kwa sababu
Sana sana ufadhili mkubwa wa hiyo chanjo ulikuwa unatoka.
pesa ni nje. Ah, ni sawa.
Kabla tupotee, kuna ile swali pengine kuna mtu atakuwa anapiga hesabu afikirie kama yeye haezi pata. Kuna stori za hiyo vulnerability yenye ulikuwa umetaja. Kunao ambao wako at a higher risk compared to the others?
Yeah.
Kweli wako, isipokuwa tunasema kila mmoja katika jamii
Anapatwa.
ako katika hatari ya kupata ugonjwa, lakini sana sana kwa wale ambao kinga yao imerudi chini, basi huwa wako katika hali ya hatari zaidi, ambao kwa jamii yetu ni watoto chini ya miaka 5, wakina mama wajawazito na wale wenye maradhi ya kuendelea kama kisukari, kansa, wale kinga yao imerudi chini, ndio huwa wanakuwa katika hatari zaidi.
Okay. Ndio. Okay.
Lakini ni muhimu sisi wote tuchukue jukumu la kujilinda dhidi ya malaria.
Asanteni sana kwa kuja kwenu. Fatuma Dume, mshirikishi wa ugonjwa wa ama maradhi ya malaria katika gatuzi la Mombasa, lakini Caroline Agutu ambaye wewe jielezee hiyo nini,
Mama afisa mama.
Ni afisa mhamasishaji wa afya kaunti ya Mombasa.
kaunti ya Mombasa. Thank you very much. Tunawatakia kila laheri wakati mnapoadhimisha hii siku kwa ukubwa zaidi inaadhimishwa Kwale, lakini hapa Mombasa hamasa inatoka ili kuhakikisha kwamba tunalikomesha hili donda la ugonjwa ama maradhi ya malaria.
Malaria.
Asanteni sana.
Asante.